إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia swala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tufahamu ya kwamba hakuna mafanikio ya mwanadamu katika haya maisha mafupi ya dunia isipokuwa ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna mafanikio makubwa katika maisha ya akhera ambayo ni ya milele isipokuwa ni kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Haya Allah subhanahu wa ta'ala yote ameeleza katika Qur'ani, lakini tutosheke na aya ya Allah aliyosema, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika ufaulu wanao wale ambao watakuwa tayari kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha neema nyingi sana, neema ambazo hazihesabiki, lakini kuna neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala lau akakuneemesha neema hiyo, basi wewe utapata kheri nyingi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anasadikisha kwa kusema, wama bikum min ni'matin famin Allah, neema yoyote ambayo mko nayo mnayomiliki mnazozimiliki, basi hizo neema zote zinatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kujulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katuneemesha neema nyingi, pia akasema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ikiwa mtakaa na kuzihesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala, kuchukua idadi yake hamwezi. Hizi aya zote zajulisha kwamba Allah katuneemesha neema kubwa, neema nyingi, lakini kuna neema hiyo, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuneemesha neema hiyo katika familia yako, basi familia yako itakuwa ina kheri nyingi. Lau Allah subhanahu wa ta'ala neema hiyo akakuneemesha katika biashara yako, basi biashara yako haiwezi kudoda, haiwezi kupata hasara. Na lau Allah subhanahu wa ta'ala akakuneemesha neema hiyo katika elimu yako, katika shughuli zako, basi utapata kheri nyingi. Ma hiya tilka neema, ni neema ipi hiyo? Neematul baraka. Ndugu zangu katika imani, neema ya baraka. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataiteremsha neema ya baraka kwa familia yako, katika biashara zako, katika shughuli zako, katika elimu yako, basi utapata kheri zilizokuwa nyingi. Yaani kheri zitakuwa nyingi kuliko zile hasara. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku hii neematul baraka, neema ya baraka. Kwani ni nini maana ya neema? Nini maana ya baraka? Maana ya baraka ni kukithirishiwa kheri nyingi. Pili, kudumishiwa hiyo neema uliyopewa. Allah subhanahu wa ta'ala mathalan kakuteremshia neema ya baraka katika biashara yako, basi biashara yako itakuwa yenye kukuletea faida nyingi na itakuwa yenye kudumu ikiwa Allah akakuteremshia hii neema ya baraka. Ndugu zangu katika imani, tutaipataje hii baraka? Hii neema ya baraka tutaipataje? Ziko sababu za kisheria ambazo tukipita katika sababu hizo, tukizifanya hizo sababu, Allah subhanahu atatuteremshia neematul baraka, neema ya baraka, kutukithirishia kheri nyingi katika vile alivyotupa na kutudumishia katika vile alivyotupa. Sababu ya kwanza, taqwa Allah, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, ikiwa utamcha Allah subhanahu wa ta'ala katika familia yako, katika biashara yako, katika shughuli zako za kila siku, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku neema ya baraka ikiwa utamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Al-A'raf, walau anna ahla al-qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Lau watu wa miji wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha kwa kuyatekeleza yale ambayo amewaamrisha na kuyaacha yale ambayo amewakataza, la fatahna alayhim barakatin minas sama, basi tutawateremshia baraka, kheri nyingi zitokazo mbinguni na zitokazo ardhini. Allah atatubariki ikiwa tutamcha katika vile alivyotupa. Sharti ni sisi kumcha yeye tu. Ikiwa tutamcha Allah katika familia zetu, basi familia zetu zitatengemaa. Kwani wako wangapi Allah subhanahu wa ta'ala akawapa familia, ana mke na watoto, lakini imekuwa kwake yeye ni adhabu. Baada ya kuwa neema, mke wake akawa neema kwake, au watoto wakawa ni neema kwake, yabadilika inakuwa ni adhabu. Kwa nini? Kwa sababu Allah hajateremsha baraka pale. Ndio ukakuta mtu augua, sababu kubwa ya kuugua ima mke wake, ima watoto wake. Huyu hajabarikiwa katika hili alipopewa. Cha kufanya nini? Sisi wenye familia, kila mwenye familia ahakikishe anaifundisha familia yake kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala popote anapokuwepo. Ikiwa utafanya hivi katika familia yako, ukaifundisha familia yako kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, basi utaona matunda mazuri katika familia yako. Hivyo hivyo katika biashara, ukaona biashara yako haiendi, Jiangalie wewe upande wa kumwogopa Allah ukoje? Unamwogopa Allah katika biashara yako? Shughuli zako hazikwendi? Angalia upande wako na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, sababu ya kwanza ili sisi Allah atuneemeshe neema ya baraka ni sisi kumcha yeye. Sababu ya pili ni kufanya haraka kuelekea katika kazi zetu na kuelekea katika biashara zetu. Ukawa na biashara wewe, kuwa ni mtu wa kutoka asubuhi mapema kuelekea katika shughuli zako. Ikiwa una kazi mathalan ya kusoma, kazi yoyote ambayo unajishughulisha nayo, wakati wa asubuhi ni wakati ambapo zapatikana baraka. Na haya anayasadikisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua ambayo alituombea sisi umma wake. Alipataka kusema siku moja, Allahumma barik li ummati fi bukuriha, ewe Allah ubariki umma wangu katika kule kurauka kwao asubuhi, katika kule kufanya shughuli zao asubuhi. Kwa hiyo asubuhi ni muda mzuri wa kufanya shughuli zako, kama ni shughuli ya kusoma, shughuli yoyote ambayo utakuwa unashughulika nayo, ama biashara, basi jaalia wakati wa asubuhi ni muda wa kuanza shughuli yako ili iweze kukupata hii dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye dua yake hairejeshwi. Kwa ndugu zangu katika imani, kurahuka asubuhi katika shughuli zetu, basi Allah anatubariki katika zile shughuli zetu. Kama ni biashara yako walianzia asubuhi mapema, Allah akubariki katika biashara yako. Ni sababu ya Allah kukukithirishia kheri katika biashara yako au katika shughuli yoyote na kazi yoyote ambayo unaifanya. Ndiyo maana salafu saleh, wema waliopita, walikuwa muda huu haufanyi muda wa kulala. Anapotoka katika swala ya alfajiri, moja kwa moja anashika shughuli yake, kama ni biashara yake anaelekea katika biashara yake. Lengo ni nini? Kupata baraka, kuipata hii dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuombewa baraka. Ndugu zangu katika imani, sababu ya tatu ya sisi ili tupate baraka katika zile neema alizotuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala ni sisi kukithirisha dua mno, kumwomba Allah akubali katika vile alivyotupa. Allah akuruzuku wewe ni mfanya biashara, muombe Allah akubali katika biashara yako. Allah akuruzuku ilmu, muombe Allah akubali kwa ile ilmu ambayo Allah anakupatia, kwa chochote, kwa vyovyote ambavyo Allah akakupatia, maadamu wavimiliki, basi viombe baraka. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akithirishe kheri katika kile alichokupa. Na katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya matukio sisi tuombeana baraka. Hebu angalia mmoja wetu anapooa leo, mmoja wetu anapooa, tumwombea baraka, Allah amkithirishie kheri katika ile ndoa aliyoiendea. Tumwambia barakallahu lak wa baraka alayka wa jamaa bainakum. Tumwombea baraka kwamba Allah amkithirishie kheri katika ndoa yake, katika kile kizazi chake atakachokuja kukipata. Lakini kuna mafundisho ya Mtume katika sisi tunapokutana, Muislamu akutana na Muislamu mwenzake amtolee salamu. Katika salamu kuna neno baraka, kuna kuombeana baraka katika salamu. Wamwambia mwenzako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, umemwombea baraka. Kwa hiyo ni mambo ya kukithirisha kuyafanya ili sisi Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshie baraka. Unapomtolea salamu mwenzako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Kwa maana yake wamwombea baraka yeye mwenyewe, wamwombea baraka kwa vile alivyokuwa navyo. Lakini ikiwa mwenzako umefanya naye muamala mzuri, ima amekupa au ukampa, akwambie barakallahu, barakallahu fik, Allah akubali. Kuombeana baraka, kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala baraka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah ala ihsani washukru lillahi ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, nikusieni kwa mara pili kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko twaielezea neema kubwa ambayo neema hii lau Allah subhanahu wa ta'ala akakuteremshia wewe, basi utapata kheri zilizokuwa nyingi. Allah akaiteremsha katika familia yako, basi familia yako itajaa kheri, familia yako itakuwa ni njema. Allah akaiteremsha katika biashara yako, biashara yako itakuwa ni yenye kuleta faida kila kukicha. Ikiwa Allah akaiteremsha hii neema kubwa ya baraka katika ilmu ambayo amekupa, basi ilmu yako itakuwa ina kheri nyingi. Ndugu zangu, tumetaja sababu tatu ambazo laiti tukazifanya, laiti tukawa nazo, basi ni sababu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kututeremshia hii neema kubwa ya baraka. Sababu ya nne ya sisi Allah kututeremshia neema ya baraka katika vile tulivyokuwa navyo ni akhdhul mal min tariqi halal, kuchukua mali, kuchuma mali katika njia iliyokuwa ya halali. Ndugu zangu katika imani, itazame mali yako ambayo waimiliki. Je, mali yako hii umeichuma kwa halali? Ikiwa umeichuma kwa haramu, basi jua kabisa hakuna baraka katika mali yako. Na haya tunayashuhudia. Kuna watu huko zamani walisifika wao matajiri mno, lakini ukitazama sasa hivi hali zao ziko duni. Ukifuatilia kule kuanguka kwao, sababu kubwa zile mali walizokuwa nazo basi zilichanganyika na uhalali na uharamu. Hii haramu ikawa imeondosha baraka katika mali yake, Allah subhanahu wa ta'ala akamfilisi katika mali yake. Kwa nini? Mtu hatazami kile anachokichuma, yeye atazama mradi nipate, mradi niwe na vingi. La, angalia unachokikusanya cha halali au cha haramu, kwa sababu ukikusanya halali ukakusanya na haramu, ni haramu, itakuondoshea baraka. Ndio maana tunaona watu wengi waliokuwa wakisifika kwamba yule ni tajiri wa kwanza, yule ni tajiri, yule ni tajiri, leo hii wanaporomoka. Mtu alikuwa akimiliki majumba, mtu alikuwa akimiliki magari, vitu vya thamani, lakini mwisho wa siku anaanguka. Sababu kubwa ukifuatilia ni kwamba ukusanyaji wake wa zile mali ulikuwa ni haramu. Allah akaondosha baraka, akamfanya awe mwenye kufilisika. Ndugu zangu katika imani, tuangalieni vile tunavyovichuma, tuangalieni vile tunavyovichuma. Unaondosha baraka katika familia yako, unaondosha baraka katika vile ulivyo navyo, ikiwa unakusanya vya haramu.
Ndugu zangu katika imani, hiyo ni sababu ya nne. Ama sababu ya tano ambayo tukiifanya na tukawa nayo, Allah subhanahu wa ta'ala atatubariki katika vile tulivyokuwa navyo ni birrul walidain wa silatu rahim, kuwatendea wema wazazi wawili, kuwatendea wema wazazi wawili, lakini na kuunganisha udugu ni katika mambo makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mambo haya inakuwa ni sababu ya kukuteremshia wewe baraka katika vile ulivyokuwa navyo, katika vile unavyovimiliki. Ndugu zangu, kumekithiri sana kuasi wazazi wawili, kumekithiri mno. Sasa huku kuasi wazazi wawili kunapelekea Allah kuondosha baraka katika vile tulivyokuwa navyo. Wazazi wawili wahitajia wafanyiwe wema kutoka kwetu sisi. Huu wema unaomfanyia mzazi wako ni sababu ya Allah kukubariki katika maisha yako, kukubariki katika kile ulichokuwa nacho. Kama ni biashara, basi biashara yako itakuendea vizuri ikiwa kuna mafungamano mazuri na wazazi wako. Elimu yako unayoitafuta mathalan, elimu yako itakuwa ina baraka, elimu yako itakuwa ina manufaa ikiwa kuna mafungamano mazuri na wazazi wako. Ila kuwatupa na kuwasahau wazazi wawili ni sababu kubwa ya watu kuangamia na kukosa baraka katika maisha yao. Yapo tunayashuhudia, mtu ati kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kamruzuku akli ya kuweza kutafuta mali, akawa ana mali mengi, eti hii ikawa ni sababu ya yeye kumdharau mzazi wake. Mwingine Allah akamruzuku ilmu, akawa ana ilmu kubwa, ati kwa sababu yake au ati kwa sababu mzazi wake hana ilmu, akawa ni mwenye kumdharau, mwenye kumkejeli. La, hutopata baraka katika ilmu yako. Ilmu yako haitakuwa na kheri, biashara yako haitakuwa na kheri ikiwa wazazi wawili, ikiwa wewe na wazazi wawili hamna mafungamano mazuri. Kingine, kusahau ndugu. Wewe una ndugu wa karibu, unawafahamu, unawajua, kuwa karibu nao. Kule kuwa karibu na ndugu zako ni sababu ya Allah kukubariki katika maisha yako. Na ikiwa una tabia ya kukata udugu, kutofanya mawasiliano na ndugu zako, ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuondoshea baraka katika maisha yako, utafanikiwa. Kwa ndugu zangu katika imani, hizi ni sababu tano ambazo zitatupelekea sisi Allah subhanahu wa ta'ala kututeremshia baraka katika maisha yetu, kututeremshia baraka katika shughuli zetu, katika biashara zetu, katika familia zetu. Nitataja kwa haraka haraka. Sababu ya kwanza tuliyoitaja kwanza ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, ni sababu kubwa ya kutubariki katika maisha yetu, katika vile tulivyokuwa navyo. Sababu ya pili, kurauka asubuhi katika shughuli zetu. Shughuli yoyote ambayo unajishughulisha wewe, kuwa ni mwenye kuamka asubuhi, usiwe wakati wa asubuhi ni muda wa kulala, iwe ni kwa dharura. Baada ya salati alfajiri, elekea katika shughuli yako, kalale ikiwa kuna dharura. Kama huna, jishughulishe wakati huu, kwa sababu itakukosa baraka kupitia ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Sababu ya tatu ni kukithirisha salamu, ni kukithirisha kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala baraka. Tukataja baadhi ya vipengele, kutoleana salamu, ikiwa mmoja wetu kaomba kumwombea dua ya baraka. Hii yote huku kukithirisha kumwomba Allah baraka ni sababu ya Allah kutukithirishia kheri katika vile tunavyovimiliki. Lakini sababu ya nne tukasema kuchuma mali katika njia ya halali. Na sababu ya tano Ni kuwafanyia wema wazazi wawili na kuunga udugu. Ndugu zangu katika imani, mambo haya tukashikamana nayo, basi itakuwa ni sababu kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kututeremshia baraka katika maisha yetu, katika shughuli zetu, katika biashara zetu na katika mambo yetu mbalimbali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.